Gereza nalo lilikuwa Biharamulo. Kwa hiyo ukishapelekwa kule Biharamulo, nazungumza haya kwa sababu mimi nimekuwa mbunge wa eneo hili. Ukishapelekwa Biharamulo unaweza ukajikuta unakaa mwaka mzima, wakati kesi ungehukumiwa labda ungekaa miezi mitatu, kwa sababu itadipendi pia usafiri wa gari wa kutoka hapa kwenda kuchukua mahabusu kuja kusikilizwa mahakamani. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kali. Na wakitaka ukae huko kabisa siku nyingi, watasema gari halina mafuta na gari halipo au limeharibika. Kwa hiyo hata siku ya kusikilizwa kesi yako hutasikilizwa. Lakini saa nyingine Biharamulo ile mahabusu ilikuwa inajaa, wanapelekwa mpaka Muleba. Kwa hiyo palikuwa na changamoto kubwa kweli. Na ndio maana Mheshimiwa Jaji Mkuu nakushukuru. Lakini pia nishukuru na Wizara ya Mambo ya Ndani kwa kujenga magereza. Nyuma ya mlima huu kuna magereza. Kwa hiyo kwa sasa watakuwa wanahukumiwa hapa, wanapanda mlima hivi, akishateremka anateremkia gerezani. Na bahati nzuri huu mlima mzee na ufahamu sana. Mimi nimechungia ng'ombe humu. Eneo la upande huu lilikuwa la marehemu baba, na lilichukuliwa, hakulipwa fidia hata senti 5. Upande wa kule lilikuwa la marehemu mzee Tangawizi, naye hakulipwa hata senti 5. Ukienda kwa mbele zaidi kuna marehemu mzee Misungwi, ndio alikuwa na mashamba makubwa, hakulipwa hata senti 5. Ukienda kwa nyuma palikuwa na mzee mmoja anaitwa Nikazi, na ndiko pamejengwa yale magereza. Hawakulipwa hivyo kwa sababu, kwa mfano, shamba la marehemu baba lilichukuliwa mwaka 68. Wakati huo sheria namba 4 na namba 5 ya mwaka 99 ilikuwa haijaundwa. Na wakati huo ardhi ilikuwa mali ya taifa. Na baba alijaribu kulalamika, mbona nilikuwa nalima pamba, kuna miti yangu, kuna nini? Alijibiwa na barua ile ipo kutoka Ikulu, ardhi ni mali ya taifa. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo ninapoona eneo hili ambalo sasa hivi linatumika vizuri sana, sehemu nyingine ni makao makuu ya wilaya, hapa kuna mahakama, hapa kuna faya na kadhalika, ni kitendo cha maendeleo, na ninajua juhudi za hao waliotangulia mbele ya haki wataheshimu hii kazi nzuri inayofanywa na serikali. Ndio maana nakupongeza sana na wapongeza sana. Ndugu zangu, siku za nyuma kidogo baadaye wakawa wanapata huduma hiyo kwenye mahakama ya mwanzo ya hapa Chato, ambayo ilifunguliwa enzi zile Jaji Agustina akiwa jaji mkuu kwenye miaka ya 80 na kitu, na hivyo kusababisha ucheleweshaji katika uendeshaji wa mashauri pia. Hivyo basi ni wazi kuwa ujenzi wa mahakama hii ya wilaya hapa Chato utasaidia kupunguza tatizo hilo. Na katika hilo nimefurahi sana kusikia kwamba mbali na mahakama hii ya wilaya ya Chato, kupitia mipango ya miaka 5 Mheshimiwa Jaji Mkuu umeendelezea hapa ya maendeleo ya miundombinu ya mahakama ulioanza kutekelezwa mwaka 2016-17, tayari wamekamilisha pia ujenzi wa mahakama kuu ya mkoa wa Kigoma na mkoa wa Mara, na nimeziona picha zake, ni mahakama nzuri sana na za kisasa. Hongera sana. Lakini pia kufanya ukarabati na upanuzi wa mahakama kuu kanda ya Sumbawanga. Zaidi ya hapo, mmejenga pia mahakama za hakimu mkazi katika mikoa mipya ya Geita, na kazi hiyo utaifanya hivi karibuni, pamoja na Simiyu na Manyara. Na hali kadhalika mahakama za wilaya ya Kilwa, Ruangwa, Kondoa, Dodoma, Longido, Bukombe na hata hii ya Chato, Na vile vile mahakama zingine 5 za mwanzo. Hongereni sana mahakama. Kwa mtu wa kawaida akiona leo tunashiriki kufungua mahakama ya wilaya ya Chato, anaweza akafikiri mahakama inayofunguliwa ni ya Chato tu. Lakini kazi mmeifanya. Mahakama nyingi zilikuwa katika hali mbaya, lakini katika kipindi chako Jaji Mkuu na mahakama kwa ujumla na watendaji wa mahakama mnafanya kazi nzuri katika kuboresha miundombinu ya mahakama. Asanteni, asanteni sana. Ni matumaini yangu kuwa ujenzi wa mahakama hizi utasaidia kuharakisha uendeshaji wa kesi na hivyo kupunguza tatizo la mlindikano wa mahabusu katika magereza yetu. Kama nilivyosema hivi karibuni wakati wa maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru, zaidi ya nusu ya watu waliopo magerezani ni mahabusu ambao wanasubiria kusikilizwa kwa kesi zao. Kabla ya msamaha niliyoutoa, magereza yetu yalikuwa na watu 35,803, ambapo wafungwa walikuwa 17,547 na mahabusu walikuwa na idadi kubwa kuliko wafungwa, walikuwa 18,256. Hivyo basi nina imani kuwa ujenzi wa mahakama zinazojengwa utasaidia kupunguza tatizo hilo la mahabusu. Natambua kuwa mahakama ni zaidi ya majengo, na hata Mheshimiwa Jaji Mkuu katika hotuba yake umeeleza kwamba pamoja na ujenzi wa mahakama unaoendelea sehemu mbalimbali nchini, bado mnakabiliwa na upungufu wa watumishi. Napenda nitumie fursa hii, Mheshimiwa Jaji Mkuu, kukuhakikishia na kuihakikishia mahakama kwamba serikali itaendelea kushughulikia changamoto hiyo kadri ya uwezo utakavyowezekana. Na katika hilo, Mheshimiwa Jaji Mkuu, unafahamu kuwa katika kipindi cha miaka 4 iliyopita tumewateua majaji wa mahakama ya rufaa 11 na majaji wa mahakama kuu 39. Jumla majaji wakawa 50. Aidha, serikali imeajiri mahakimu 396 na hivyo kuongeza idadi ya mahakimu kutoka 700 mwaka 2015 hadi kufikia mahakimu 938. Najua bado hawajatosha. Kwa hiyo baada ya wengine pia kustaafu na kufariki, tunaendelea kuongeza idadi ya majaji na mahakimu pamoja na watumishi wengine wa mahakama, kama nilivyosema, kulingana na hali halisi. Lakini nataka nikuthibitishie Mheshimiwa Jaji Mkuu, hili swala la watendaji na watumishi ndani ya mahakama tutalishughulikia kikamilifu. Wito wangu kwa watumishi wa mahakama, endeleeni kuchapa kazi kwa bidii, weledi na uadilifu mkubwa. Kama nilivyosema awali, mahakama ni chombo muhimu sana. Wananchi wana imani kubwa na chombo hiki. Hivyo basi hamna budi kuwa waadilifu. Jiepusheni na vitendo vya rushwa. Na katika hili napenda nitumie fursa hii kukupongeza sana Mheshimiwa Jaji Mkuu, Jaji Kiongozi na majaji wote na mahakimu kwa kuendelea kuchukua hatua kali dhidi ya watumishi wa mahakama wenye kujihusisha na vitendo vya rushwa. Endelea na jitihada hizo kwa kuwa ujenzi wa mahakama hii na nyingine zinazoendelea kujengwa sehemu mbalimbali nchini hautakuwa na maana endapo watumishi wa mahakama wataendelea na kuendeleza vitendo vya rushwa na kushindwa kutoa haki kwa wananchi, hususan wananchi wanyonge. Lakini ninafahamu changamoto mlizonazo Mheshimiwa Jaji Mkuu. Mambo mengine wala hayaletelezwi na majaji au mahakimu, yanaletelezwa na vyombo vingine. Unakuta kesi inatakiwa kupelekwa mahakamani, haipelekwi haraka. Inakuta kesi inatakiwa kufanyiwa upelelezi, jeshi la polisi hawapelelezi haraka, na mengine mengi. Kwa hiyo vyombo vyote vya kutoa haki Ni lazima mshirikiane kwa pamoja katika kuhakikisha haki za Watanzania zinapatikana. Nimefurahi DPP yuko hapa, ndugu Bisu, ndugu